Kaka, ninawasalimu katika jina la Yesu. Wale wote wanaojua kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa kwanza na wa mwisho, museme amina mbele za Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hakika tunasimama hapa na kama vile kawaida, haiko kawaida yetu kusimama hapa, lakini tumekia tangaza kweli ya Yesu hapa. Hivi wale wenye wanapendaka kweli, wale watoto wa Mungu, yeye ndio mumeacha ninafika hapa siku ya leo. Hivi kabla ya kuanza, nianze na maombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje. Wewe ndiye Mungu wa kweli unayekuwa juu ya yote, Yesu Kristo, Mungu wa uwezo. Tazama tunapoanza programu hii, uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza, katika jina tukufu la Yesu Kristo. Na wale wanaopenda Yesu waseme amina. Bo, mwingine aliniulizaka hivi aseme juu ya nini sasa unahubiriaka na wakati unaombaka haufungake macho? Bo, nikamwambia kwamba wenye walikiaka tuambia aseme saa mtu anaomba inaomba unafunga macho, walikuwaka wajinga na walikuwaka watu wabongo. Wakati unaomba baba yako na unafunga macho, ujiste unawaza nini? Ha? Wakati unaomba Mungu unafunga macho. Vile vilitokeaka kwa wakati ya wamisioneri. Wamisioneri ndio walikia tudanganya, wanasema wakati mtu anaomba Mungu inaomba hakika afanye nini? Afunge macho. Na wakati unaomba Mungu ukipenda unafunga macho, ukipenda hautafunga macho. Hakika Mungu iko nasikia. Usizanie juu unaomba unafungula macho, usizanie Mungu hatasikia. Haleluya, haleluya. Hey, Yesu ndio Mungu wa kweli. Tunakia tangaza hapa le seul Dieu, le Dieu vivant, Mungu anayeweza yote, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Son nom c'est Jésus. Jésus ndio anaacha tunasimama hapa. Yesu Kristo hakika aliye muumbaji wa mbingu na dunia, yeye ndio anaacha tunasimama hapa. Hivi nyie wote wenye huko nanisikia, atuka kila mtu mkazi yake mbele ya yote. Yesu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wasafiri nino na wengine wiko nataka voyage sahi. Nyie wote muvoyage yenu muende na Yesu, mufike na salama katika jina la Yesu. Mamotare wenye viko hapa, kila mtu mkazi yake, ninakutakia baraka au nom de Jésus. Ninaona dada yangu iko nachoma pale mandizi. Dada, ile mawu iuzake hata magari na mashamba na magari, hakika katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mama pale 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 pale, kila mtu mukazi yake, wa sasa wakashe kwende wa parifuti, na wewe mukazi yako, ile kazi yako izae matunda na ishangaze dunia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nyie wote wenye mumesema amina, vitendeke mu maisha ya kila mtu au nom de Jésus. Sasa musikie sasa, ninapenda leo mkuye niuliza maquestion parce que mie ninatembeaka na question réponse, question réponse. Kama utakuwa na question, s'il vous plaît, usikuye usipite, parce que kazi yenye muye Mungu amenipatia ni kutosha watu mu ujinga. Eriku lusheru lushabando mubuchiru. Ile ndio kazi yenye mie Mungu amenipatia. Maana Mungu anasema mkitabu cha Hosea, anasema taifa lake linapotea kwa kukosa kujua, na ile kukosa kujua njo ninapenda nimesimama hapa mamaster, sikie waomba masadaka zenu, sikie waomba nini, lakini ninapenda nyewe wadada, wakaka, wa mama, mutoke katika ujinga ile yenye tayari walishaka tupatia, walishaka tutia muujinga pasipo kujua. Haleluya, haleluya. Sasa nitamaliza, ninapenda nipate hapa mtu mmoja, mtu mmoja mwenye anapenda ajue, mwenye anapenda ajue akuye niuliza question, nitakupatia micro na wewe unakuya poser question na mie ninakujibia selon Biblia. Amina, amina. Bon, sasa tunafanya hivi. Depuis longtemps na kutokea zamani tumedanganyiwa na masinagogi za shetani. Visomo vya mashetani vimekuya tudanganya, vimekuya tutia mudivision. Leo tunashangala Mkatolike haezi oa mtémoin de Jéhovah juu ya nini? Mtémoin de Jéhovah haezi oa Leo msepake haezi olewa na Mkatolika juu ya nini? Et pourtant wakati mie ninasoma Biblia yangu hapa, sio itosha mumalote juu mvua iko nanyesha. Wakati ninasoma Biblia ninakuta kwamba kwa wakati ya mwanzo ya kanisa ya kwanza ya mitume wote walikuwa na liko na mafundisho moya. Mafundisho ya Petro ndio ilikuwa mafundisho ya Andrea, mafundisho ya Andrea ndio ilikuwa mafundisho ya Filipo, mafundisho ya Paulo ndio ilikuwa ya mafundisho moja hakika ya wanafunzi wote wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na mafundisho moja, lakini kwa siku ya leo tunakuta visomo vimekuwa kila watu na mafundisho yao. Haleluya! Kila watu wanakuwa na mafundisho yao, yaani visomo vinakuwa na pepo ya division. Ile pepo ya division je, yenye niko nakuya kanyakia magharibi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Dada amesema amen. Mungu akubariki dada yangu. Ukipata kama uko Katolika, ukipata mkaka mtewede Jehova sema anakuoa, enda naye ule ndio bwana yako. Mambo ya dini situtie mu division. Wakati ya mitume walikuwa na message moya, walikuwa na mafundisho moya, walikuwa na imani moya, walikuwa na ubatizo moya. Lakini kwa siku za leo kila mtu amekuwa mdivision, kila mtu amekuwa mchake. Tufate nani? Kweli iko wapi? Ndio maana magharibi ya leo ninapenda tuulize Biblia. Ndio maana mie Mungu amenipatia neema, nasema tutoshe watu katika ujinga, maana Mungu anasema katika neno lake, Mungu atahukumu dunia kwa sababu ya ujinga wa watu. Maana Mungu anasema taifa langu linapotea kwa kukosa kufanya nini? Kujua. Mungu anapenda sasa tukue katika ujuzi, tujue kweli, na ile kweli ndio yenye niko natembea nayo hapa. Mwenye atakuya uliza kwa vyote vyenye ninataka sema hapa, ninakuambia utakuwa umesaidia taifa. Wakati utakuta nimesema jambo hapa, labda yenye unakuta nimedanganya, ninakuita unakamata mikro na wewe unakosoma verse. Nimekuja na vitabu vyote niko navyo hapa, nimekuja na mabiblia, makoroani, manini. Kama unapenda hakika watu wajue na wewe kweli, na wewe basi kuyauliza, hakuna probleme, bila kugombana. Mitume kanisa ya kwanza, watu walikuwa katika imani moya. Lakini leo kila mtu anasema hapana, kila mtu iko na imani yake, kila mtu iko na imani yake, kila mtu iko na imani yake. Na tunaposoma Biblia, Biblia inasema kuna imani moja, kuna ubatizo moja, kuna Bwana mmoja, kuna Mungu mmoja. Lakini wakati mnasema kwamba kila mtu iko na imani yake, ile ni pepo ya division. Ndio maana Paulo anauliza sasa, Paulo anauliza je, katika Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 10 mpaka 13, Paulo anauliza je, Kristo amegawanyika? Aseme je, Kristo amegawanyika? Ndio maana magharibi ya leo ninapenda niwaambie, Mungu ni mmoja na imani ni moja na ubatizo ni moja. Kisomo misomo, kumbe tungekuwa kama tuko makanisa za Yesu, kumbe kanisa ni moja. Na ile imeacha watu wa mingi wenye hata wangekuwa napenda waingie mu Yesu wanabakia nje. Ndio maana nyie ba frere, nyie ba kaka, wenye mnapenda Yesu, ninapenda niwaambie kwamba Yesu angali anaishi. Tusipate madivizio za watu. Kama uko nje ya Yesu, tuingie ndani ya Yesu basi. Haleluya, haleluya. Yesu hakika yeye aliacha kanisa ambayo inakuwa katika umoja. Sasa msikie sasa, ninapenda tuulize leo Biblia. Ninapenda tuulize leo Biblia. Kweli tutaipata wapi? Tutaipata Mkatolika? Tutaipata Mtemwe de Jehova? Tutaipata Mpelere? Tutapata Msekwake? Tutapata wapi? Wengine wanasema hapana, Mkristo kumbe asikule nyama ya chibonde. Mwingine anasema hapana, kukula nyama chibonde haiko dhambi. Mwingine anasema kumbe wewe dada usivale pantalo, na mwingine anasema hapana, pantalo haiko dhambi. Mwingine anasema hapana, ifo pastori wasikuwe na lunga, wasikuwe na kuwa na mabibi. Mwingine anasema hapana, kumbe mapastori wakuwe na kuwa na mabibi. Wengine wanasema kukula nyama ni dhambi. Wengine wanasema hapana, haiko dhambi. Wengine wanasema Yesu ni Mungu, na wengine wanasema hapana, Yesu haiko Mungu. Wengine wanasema Yesu ni nabii tu. Wengine wanasema hapana, Yesu alikuwa tu mwana wa Mungu. Sasa kweli tutaipata wapi? Tutapata kweli wapi? Leo dunia imefika sasa mu division, imetawaliwa na pepo ya Si hakika tuko na kia pigana nao, tunapenda mjue kweli, tunapenda mjue nini kweli. Haleluya! Ili kunyewe wote wenye mko kule, mwenye atakuwa na kesho, s'il vous plaît, usipite bila kuuliza, paske ukipita bila kuuliza, ninakwambia frère, utakuwa umekosea sana, paske sasa unakuya uliza deja, unakuwa umesaidia watu wenye wiko hapa. Amena, amena. Inapenda tuanze sasa masomo, tuke tuite kila mtu ambaye atakuwa na iko na ulizo. Mwingine alikia niuliza, nilikuwa niko nahubiria kule Mukuna. Mwingine atakia tuambia aseme wewe pastor uko unataka kudanganya, sie tunajua Mungu wetu wa huku Mukuna ni padiri. Padiri ndio Mungu wetu wa huku Mukuna. Wakati aliniambia vile nikasema hapana, hivyo unadanganya. Mungu wa huku Mukuna haiko padiri. Mungu wa huku Mukuna ni Yesu Kristo mwenye sie tunakuletea. Padiri hawezi kuwa Mungu hata kidogo. Amen, amen. Ndio maana tunapenda watu watoke katika ujinga, tunapenda tujue kweli. Wakaka badada koseye njoo yenye nawapatia njoo hii, msikie. Kila mtu akuwe nauliza padri wala pastor, useme hii yenye unakuwa anasema kila siku vinaandikiwa wapi? Sasa tutakuwa na bauliza vile, watakuwa naanza kuambia aseme mambo ya Mungu wa watu wabishanake. Wakati wanakutaka tunataka sema kweli, wanasema mambo ya Mungu, Mungu mtu abishanake. Mambo ya Mungu usiseme maneno ya Mungu utakufuru. Ile ni ujinga mtupu. Ukakuta mtu amesema maneno yenye kinyume ya Biblia. Inaomba unafanya nini? Unamwambia, unasema umedanganya, hiyo haiandikwa katika Biblia. Ndio maana mimi ninatembea na vitabu hapa, Biblia takatifu za Mungu niko nazo hapa, yote yenye mtauliza niko na vitabu hapa, yote tutauliza Biblia. Wakati unakuya uliza na mimi ninauliza Biblia, Biblia inasema nini? Mungu anasema nini? Kwa sababu leo kunakuwa vitu ambavyo vimekala makanisa, kunakuwa mabongo yenye inakuwa masosiete, watu wanajiletea vitu vyenye Mungu hakuletaka, vyenye tunadonke, tunakuwa natembea, tunakuwa naishi kulingana na mawazo ya watu yenye haiko mawazo ya Mungu. Ndio maana tunapenda watu watoke katika ujinga, tunapenda ukuye uliza kesho, tunapenda ukuye ujue kweli. Sasa utakia uliza, utakuwa umesaidia watu. Bo, msikie sasa, nina haja kila kanisa yoyote, kila mtu mwenye iko hapa, mwenye iko nanisikia magharibi ya leo, mwenye kama ulibatiziwaka ungali mtoto mdogo mdogo, mwenye alikubatizaka alikuwa chombo cha shetani, hakutumiwaka na Yesu. Paske Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mwenye alibatiziwaka na ni mtoto mdogo. Unabatiza watoto wadogo wadogo, na wewe ulibatiziwa vile wamekutia katika bulozi. Kanisa yote ya kubatiza watoto wadogo ni ya shetani, na kama ni kanisa yako ni ya shetani. Kila kanisa hakika ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani. Ndio maana mimi nasema, naona watu ndio wanaanza sema Wakati unasema vile useme niko mume, unafuata pia kamata micro useme mabongo yako juu. Basi hapa nini nataka soma Biblia. Kwa vyote yenye nini nataka sema, mkikuta mimi ninadanganya, mimi ninasema nitausoma Biblia. Kama Biblia ndio itadanganya sawa. Na haiko mie, si ndio ile ba frère, si ndio ile ba mama. Kila kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani. Ulibatiziwa ungali mtoto mdogo na kwambia walikudanganya, walikutia katika ulozi. Amina, amina, amina. Kila kanisa yoyote ambayo ambao wakubatize wanakupatia formation ya kateshe, wanakupatia formation ya katekimena, asema utafanya miezi 5, utafanya miaka 10, ndio wanakubatiza. Na wakati ambao wakubatize wanakupatia fiche ya piche, ndio unakuwa unalipia kupokea ambao wakubatize. Ile ni kanisa ya shetani, haiko kanisa ya Yesu. Kama unapenda ujue kwa tuulize Biblia. Kila kanisa yoyote ambaye ambao wakubatize wanakupatia, nimesema maformation, wala wanakubatizia mkopo, wala wanakubatizia mplastike, ile ni kanisa ya shetani. Hawayakabatiziwa na hawayakabatiziwa, utakufa. Mwenye ataukaribisha wa kwanza ni shetani. Kila kanisa yoyote ambayo inachimbulaka chishimo mchesomo mule ndio wanamwanga mai wanakuwa wanabatizia watu, ile ni kanisa ya shetani, haiko kanisa ya Yesu. Paske Biblia iko wazi, hakuna kwenye tulisikia kasema mkanisa ya Yerusalemu wala ya Korinto walichimbula chishimu. Ndio maana nataka kuambia kama ni kanisa yako yenyewe walichimbulaka chishimu mchesomo mule ndio wanabatiziaka watu, kanisa yako ni ya wenda wazimu, haiko kanisa ya Yesu, ni kanisa ya shetani. Walikubatizia mwa ile kanisa, nakwambia kweli, siku utakufa mwenye atakuwa wa kwanza kukaribisha ni shetani. Kila kanisa yoyote Ababa kubatiza wanasema waje kuwa na mama wa ubatizo na mjomba wa ubatizo na papa wa ubatizo. Ama wenye atakubatiza wanasema waje mletea mayai, wala waje leta sadaka ya ubatizo. Ile ni kanisa ya shetani, ni kanisa ya shetani. Aseme ambao ubatizo tuna waje letea mwenye atakubatiza sadaka, wale utamwanja mletea mayai. Na kwambia ile ni kanisa ya nani? Ya shetani. Maana Yesu anasema ametupa kwa bure na sisi tuwapatie watu kwa nini? Kwa bure. Kila kanisa yoyote ambayo msikie inalipisha budget, kulipisha budget ama asante ya mwaka ni ya shetani. Paske wanakuwa nakamata liste, wanakuwa na mafisho mchesomo, aseme hapo ndio tunakuwa naonea Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wanakuwa nalipa budget. Acha nikwambie mama, hata kama unalipaka budget ngapi, hata kama unasaidiaka wajane na mayatima, unalipaka budget mwanzo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 12, nakwambia ile yote haimaanishi kwamba uko Mkristo. Ile ni kweli. Hata unalipaka budget namna gani, unasaidia wajane wa yatima, uko namna gani? Hey, mulozi mumbaraga akiokoka sai, wewe mwenye uko mchesomo, wewe unalipa moyo ya kumi, ule mumbaraga wala mulozi wala dada ya kuvala pantalon na kushinda balaa. Kila kanisa ya kulipisha budget ninasema ni ya nani? Ni ya shetani. Na kama ni ya kanisa yako, enda ambia reverend, nimemwambia niseme kanisa yake ni ya shetani. Bo, kama chiko mu Biblia, Biblia njoo hii kuya onesha. Kila kanisa yoyote ambayo inakuwa na mapape, inakuwa na barevera, inakuwa na baarchevêque, inakuwa na bamonseigneur, inakuwa na bakardinal, inakuwa na baarchbishop, ile kanisa ni ya shetani. Haiko kanisa ya Yesu. Hakuna kwenye Yesu aliachaka pape, hakuna kwenye Yesu aliachaka archevêque, hakuna kwenye Yesu aliachaka monseigneur. Wale wote ni wa kanisa za shetani. Angalia, ni monseigneur vinavimba, vinanenepa, virevera vinavimba, lakini wamama watoto wetu wiko natesekea mchisomo. Revera akipenda wampatie gari wanampatia haraka, lakini wewe mama sasa unasema hata kwako hakuna chakula, wanasema tunakuombea, tunakuombea. Wewe hawatafanya cotisation, mais revera wanamfanyia cotisation. Jia nini? Ce sont les révérends de Satan, ba archevêque ba shetani, ba bishop ba shetani, ba cardinal ba shetani. Kila kanisa ambayo inakuwa na bapape, ba monseigneur, ba archevêque, zote ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya shetani. Kama ni kanisa yako, nakwambia ni kanisa ya nani? Ya shetani. Ninakwambia bila oga, ni kanisa ya shetani. Ndio maana ninawaambia hapa kweli, tusome Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 inasomeka hivi. Ehe. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 12 à 28, chapitre 12 verset 28 inasomeka hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha watu wa miujiza kuendelea. Aseme Mungu ametia wa kwanza katika kanisa. Wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni mitume. Meangalia makanisa za shetani. Wa kwanza leo mkisomo ni Papa wa Roma. Ndio maana niliwaambia niseme representant wa kwanza wa shetani kudunia ni Papa wa Roma. Kama kanisa yako inakuwa pape, ile kanisa haiko ya Yesu. Biblia inasema Mungu ametia wa kwanza mkanisa ni mitume. Siku hapa Biblia inasema wa kwanza ni Papa wa Roma, wa pili ni kardinale, wa tatu ni monseigneur, wa nne ni archevêque. Bani wamekamata matitre za bure zenye haziko mu Biblia. Ndio maana uende waambie useme nimesema wote ni makandida wa shetani, haiko watumishi wa Yesu. Kanisa yote yenye iko na pape, kanisa yote yenye iko na monseigneur, yenye iko na archevêque, wote ninasema wote ce sont les églises de Satan. Kama ni kanisa yako ni kanisa ya nani? Ya shetani. Sina ni kweli, ile ni kweli. Kama parce Biblia inasema Mungu ameweka kwa wa kwanza katika kanisa, wa kwanza ni mitume, un apôtre. Kumbe hapa Biblia inasema wa kwanza mkanisa ni nani? Kumbe Biblia inasema wa kwanza ni papa. Ni hapo wanasema wa kwanza ni mitume, un apôtre. Kanisa yote yenye iko na pata yenye haiko ya Biblia ni ya shetani. Ndio maana ninawaambia sasa, ninatapokea mtu mwenye iko na question. Kama utakuwa na question kuya uliza. Nitapokea hapa watu wawili watatu. Mwenye anapenda ajue, wewe kuya uliza, mimi nitakujibia na Biblia tunaiuliza. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza hakutumiwa na Yesu, alitumiwa na Shetani. Na nakwambia ulinawaka bure, walikulowanishaka bure, ulikulaka fete bure, ulivalaka fete pilau, Baraka sijue pesa wala Mkristo bure. Yesu akujue, siku unakufa mwenye anakukaribisha wa kwanza ni shetani. Ubatizo wa kweli unatendeka katika jina la Yesu Kristo. Wakati umeitika Yesu, Biblia inasema wale wenye waliitikaka Yesu kwa kwanza wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio unaona makanisa la shetani leo wamekia kudanganya, wamekia kudanganya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na vichiru vinasema amen. Sasa mnauliza padri wako, nani ndio alifanyaka alama ya msalaba hivi? Hakuna katika Biblia. Ndio maana mafundisho yako tunaikanyakia kwa jina la Yesu Kristo. Un prêtre c'est un païen. Un prêtre c'est un démon. Ukiona padiri c'est un chien, mwende babia nimwambia ni maimbwa, ni maharamu selon Biblia. Maana Yesu awajue. Ndio maana wanakuwa wanatuambia seme Yesu tutakamata sakramenti, hatutakuwa na mabibi na mabwana. Magharibi ya leo napenda msikie, kila kanisa liko watumishi wenye baboke na mabibi ni ya shetani. Maana Biblia hapa inatuambia Timotheo wa kwanza, kwani wasomee pale Timotheo wa kwanza sura 3 na mstari wa kwanza na wa pili, msikie kweli ya Biblia, msiende isimwajangaji chiru wanakuwa na kuendesha tu hivi viti. Fumbo ya imani ni kubwa, na wote ame, anasema kula mavi, na wote ame. Hapana, Biblia msikie, mkuwa nauliza Biblia inasema nini? Kila kanisa iko na watumishi wenye baboke na mabibi na mababa, na ile kanisa ni ya shetani. Verse ya kwanza ndio inasemeka hivi. Timotheo 3 hadi inasema ni neno nzuri la kuaminiwa kama mtu akitaka kazi ya askofu, anatamani kazi njema, basi imempasa askofu awe asiwe na laumu, asiwe na laumu, awe mume wa mke mmoja. Askofu awe mume wa mke mmoja. Eske lu askofu lo huku luko na bibi kweli? Mwende luuliza, nimesema ni lumparaga. Ndio maana mnaliona lunavala bage kumkono yake, bage tatu. Mwende mwambie alilungaka na nani? Sempaye. Biblia inasema mtumishi awe na mke mmoja. Unaanza Mungu aliweka mtu kusema hivi. Ninakwambia kweli, wewe ukasirika utauliza frère que Dieu vous bénisse. Mimi natamaliza ngojea hizo itatu, unataka fanya bien merci kuuliza frère. Que Dieu vous bénisse. Ndio mtu ukiona kanisa iko na watumishi wenye bakote na babibi, c'est une église de Satan. Ndio maana mnaenda ona mapadri vitumishi vya shetani. Masera anasema mie ninaenda mkuva sitakuwaka na Bwana. Masera nenda na maziba kidogo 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 hivi, lakini miaka 3 angalia maziba imeselelemba sasa sote jia nini? Kwa sababu mkuva ndio mko mbaraga wa kwanza na wa mwisho kushinda na wa mubaa. Padiri anazala kwa masera, sasa tena masera amebeba mimba, wanamfukisha, wanamtorokesha kule Suisse. L'archevêque la huku mnasema mie sina bibi, mie angalia watoto wiko hapa mo secret. Siku nakuja hapa niwaonyesha vyote wazi, parce que si hatuogope kifo, tunaogopa njoo Mungu. Haleluya! Kanisa yoyote iko na watumishi wenye watoto na mabibi, mnasema ni kanisa ya shetani. C'est une église de Satan. Unauliza wewe, lakini dada, kedia mbenizo ni waambia gari, manyumba, songe usikozoeke kitu mwele kazi yako. Utauliza tu. Sawa sawa, merci beaucoup. Mwache niwaambie kweli na ninapita huko mwa ile makanisa utapotea, unakufa. Kila revera wa kuvala kole ni chombo cha shetani. Hakuna kwenye Yesu aliachaka wanafunzi wake makole. Mwingine aliniambia bwana wewe neno ahubiriaka na kravati ya rouge. Nikasema bwana wewe kravati ndiniko ni sina nyingine, niuzie nyingine basi. Mimi ningependa nini haitoshe wala zingine siku nahubiriaka na sina kravati. Nenda ambia revera, tosha kwanza ile kole yako. Hata itika. Je, mwa ile job kwa secret. Wakati anamaliza theology wanasema usitoshake kole, lakini je, wanajua ile kole iko sinye, wengine wanaifungia moroho, kuko venye anaweza sema na venye haezi sema. Mesia tuko watumishi wa Yesu. Yesu anasema usiongeze, usipunguze, yote inaomba inaoneshewa wazi, yenye watu wanaficha tunaionyesha wazi pasipo kuogopa. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninasema mwenye alikubatizwa hakutumiwa na Yesu, uko na ile ubatizo ungali katika dhambi. Kila kanisa yoyote ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani. Mkiona mwanamke anapita huku iko na ubiri, iko napita anafundisha, nasema ile kanisa ni ya nani? Ya shetani. Hakuna kwenye Yesu aliachiaka hakika uongozi wa kanisa mwanamke ama hakuna kwenye Yesu alitumaka mwanamke aende hubiri ama aende fundisha, hakuna.
Angalia mama, pazia imepazuka, kiambaza, wakati mnaona iko na ubiri vile sio jinsi iko natazama, niko natafuta Bwana, amuko naona kwe. Haiko ya Mungu. Biblia iko hapa wazi. Kila mwanaume mwenye iko hapa, mwenye hayakaoa bibi yake, unazala na mwanamke, unaishi naye masiku na masiku na mzala kwa mzala, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hauyaka muoa, nakwambia uko irresponsable. Kama uko hapa, enda oa bibi yako. Inaomba tunaheshimisha mabibi yetu. Hata wewe peke hauyaka oa, unakuwa unapiga mtoto wa watu, unakuwa yukuya ushalewa, unapiga piga mtoto wa watu, hauyaka mbeba una mbuzi moja, inakwambia uko mlaaniwa. Kila kanisa ya kusema pombe ni dhambi ni ya shetani. Ninarudilia, kila kanisa ya kusema pombe ni dhambi ni ya shetani. Mimi niko natafuta mwenye atauliza, nishapata kwanza kaka wa kwanza, wa pili ni huyu dada hapa. Paske na Yesu alikunyaga kupombe na wanafunzi wa Yesu walikunyaga kupombe. Ile ndio kweli. Angalia virefera vinavita pombe ni dhambi, meno luko na kunya pombe kuchumba yake. Ce sont des païens. Ndio maana na moto napingaka watu wakaumbura. Hao walishaka jua, washapata tia kule nyuma bora. Depo ya kuyala madopele manini aba padri apande kwa altare na kamata moya kwa pa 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 pa. Anaenda kwa altare. Paske haiko dhambi. Haiko dhambi. Wasipende badanganya. Mie sikunyake pombe, lakini mimi najua kwamba pombe haiko dhambi. Biblia inakondane ulevi. Mwanaume mwenye anataka leo haya beba na kwake ratio, haiko irresponsable yetu ni ulevi, ulevi, ulevi. Ile ndio yenye Biblia inakondane. Mwenye anapenda kujua akuye. Frère, unapenda ujue? Kede mgodisi. Kaka, kuya kamata micro uulize. Viens demander frère. Ukamatishe juu micro iko na. Kamatishe pale pour que iseme bien.
Shalom.
Oui frère, uliza.
Mie niko na ulizo moya.
Okay.
Najipozeaka question kwa kitu kimoya. Yesu alikufaka na hakasema ku mapenzi jua nini?
Amen. Ni question ya frère. Kama Yesu. Na question. Wewe frère, kuya simama hapa frère, pardon, unapita mbio, iko question ya bien. Okay, msikie. No, si kukuwa stable frère. Merci kwa ile courage kwanza. Unata. Parce que wakati unakia uliza, ngoja kwanza wewe urudie. Est-ce que ulikuwa unajua kitu utaniona leo? Merci. Haukuwa unajua wakati Mungu anakuatilia ukiuliza, c'est puisque Mungu anapenda usaidie watu. Ya sasa huyu nishamalizia huyu na wewe unakuya, Mungu akubariki. Okay. Jia nini Mungu Yesu aliendaka mbinguni na afundishe watu mapenzi? Eh?
Aseme kuya mapenzi.
Kama unajua nini aliendaka na afundishe watu aseme kuya mapenzi? No, ninaamini Yesu alisema kuya mapenzi. Acha tuulize Bible. C'est ça la question. Tukamate Jean chapitre 15. Parce que ma question zenu zote mimi ndakuwa natosha réponse mu Bible. Okay, Jean chapitre 15. Jean chapitre 15 verset. Okay, tuanzie kwa Jean chapitre 15, nataka kupatia verset mbili na itakuwa deja na nimekumalizia. Okay, Yesu anasema hivi, Jean chapitre 15 verset 11 inasomeka hivi. Maneno haya nimewaambia ninyi kusudi furaha yenu, kusudi furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Verset 12. Hii ndiyo amri yangu, mupendane kama nilivyowapenda. Hakuna mwenye mapendo kuliko haya, mtu kutoa uzima wake kwa sababu ya rafiki zake. Hapa Yesu anasema, basi ulisema juu ya mapenzi. Yesu anasema okay, nitasema vile ningali na micro me sauti yangu iko napita hapa. Yesu anasema tupendane, na ile ndio mapenzi yenye Yesu alituachia. Alafu katika mapenzi mnakuwa sasa maelema, mnakuwa mtu anazipenda yeye, unazipenda namna gani? Njoo ile. Me Yesu alipenda amri yake ya mwisho alisema watu tupendane
Kama yeye alivyotoka mbinguni kia tufanya nini? Kuyatupenda. Atuka Yesu alisemaka tupendane. Alafu sijui kama aina gani ya mapenzi nyinyi uko natafuta. Useme sana watu iko nasikia. Msikie, msikie. Frère atuambie kama aina gani ya mapenzi ndio alikuwa anatafuta pour que Yesu atufundishe. Oui frère. Tia la parole.
Oui frère, parce que hapa tumeenda kuta kwamba Yesu alisema tupendane. Sasa wewe unasema jua nini aliendaka na aseme alienda mbinguni na aseme kwa mapenzi. Sasa nimesema kuko aina nyingi ya mapenzi. Wewe ulikuwa unapenda mapenzi ya namna gani?
Asante kwa parole. Mie kitu kenashangalaka vapadiri wanakuwaka abo peke, habakwena babibi. Pasteur anakuwaka na bibi. Yesu ye peke hakukuwaka na bibi. Njo najiulizaka na sali kufaka hakusemaka kuvya mapenzi ase mukuwe na babibi. Ile kada akakea sema kuda se mujaze dunia. Tutashijaza ae
Okay. Ninaamini tufuate parole de Dieu frère. Yesu hapa amesema Jean chapitre 15 verset 12. Amesema mupendane kama mimi nilivyowapenda. Na umesema mapadiri wanakuwaka na babibi, me bapasteri abo plutôt bapadiri abakuwake na babibi, me bapasteri abo wanakuwa na nini? Na babibi. Sasa tuulize Biblia. Paske hivi vyenye viko humu Biblia vyote ni vya Yesu. Unaona, vyote ni vya Yesu. Tusikie hapa Timothée kenye kiliacha, usikie hapa vérité. Timothée chapitre 3 verset 2 inasomeka hivi: neno hili ni la kweli, kama mtu akitaka kuwa mwangalizi anataka kitu kizuri. Hapo wanasema kama mtu akitaka kuwa pastor ama mwangalizi wa kusimamia watu anataka kitu kizuri, sawa? Japo wanasema basi imempasa mwangalizi ama pastor ama askofu. Mwingine Swahili walisema askofu asiwe na laumu, awe mume wa mke mmoja. Yaani hapa Yesu anasema mapastor wawe wanaume wenye liko na wanamke ba moyo. Unakuwa pastor, unakuwa na bibi moyo. Me mwingine Swahili wanasema askofu awe mume wa mke mmoja. Ndio maana nilikwambia niseme vipadri na vieveke ni vya shetani. Paske Biblia inasema mtumishi awe mume wa mke mmoja. Lakini hapo walisema pia wametia wale na huku wamebajene prêtre wamekuwa na mizigo, wajene viko na viole, wapadri viko na viole imasimosika. Nilipata efo, ngoja nitawaambia kiremo ya hivi mwa Butembo mwa hii mwaka amebebesha wasika wambili mimba. Juu ya nini? Paske wanaenda kinyume ya neno la Mungu. Unasikia? Neno la Mungu inasema mtumishi awe na mke mmoja. Paske alikuwa anajua Mungu alikuwa anajua asema, bwana wa master, mkikuwa nakuwa na hubiri bila bwana na washeri ero, basi mtatumba dunia. Unasikia? Alafu Yesu yeye hakukuwa na bibi paske yeye ni Mungu. Alikuwa ni Mungu yeye peke peke. Kila kanisa ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya shetani. Yesu ndio Mungu wa kweli. Kila kanisa ya kufundisha kwamba Mungu iko na nafsi tatu ni ya shetani. Kila kanisa ya kusema kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na wale watatu ni mumoya. Ile iko filosofia ya Warome, lakini Biblia inasema wokovu mnatokea kwa Wayahudi. Wayahudi walijua Mungu mumoya, Mungu mumoya mwenye iko na nafsi moya, mwenye hana nafsi tatu. Ndio maana ule Mungu wa utatu tunakuwaga na mkanyakia kwa jina la Yesu. Ule Mungu wa utatu c'est un chien. Ule Mungu wa utatu c'est un païen. Ule Mungu wa utatu mtakatifu c'est un démon. Tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo. Alafu frère, kweli ya Biblia ndio ile. Yesu anasema mtu kama anapenda kuwa pastor, akuwe askofu, ni sharti awe mume wa mke mmoja. Uliuliza juu ya mapenzi, ndio ile mapenzi yeye akose, ndio ile umesikia. Alafu kwa njia sai padri wako si hana bibi, ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Ni wa nani? Paske Mungu anasema mtumishi wangu awe mume wa mke mmoja. Sasa padri hana mume, hana mke, ni mtumishi wa nani?
Ni mtumishi wa shetani.
Bwana amekuwa mtumishi wa nani? Wa shetani. Maana Biblia inasema awe mume wa mke mmoja. Sijui ile kweli hiyo. Iba mtakatalia Biblia kweli. Okay, mwingine mwenye anakuta unauliza ingine kesho. Okay. Frère, ule frère wa favori ule kaka Bogari pale. Mwambie ukiuliza. Kuya. Kuya uliza kesho frère.
Sasa utamaliza unauliza na wewe unauliza kesho pia. Mungu akubariki frère.
Voilà. Oui frère.
Keshi mama tu hapa kwenye kaka. Kamera. Okay, hakuna shida frère.
Iko huko kwenye miko.
Oh,
Sema iko nasema tu.
oh, mimi natafuta uliza hivi. Mimi nauliza hivi, msikie ulize.
Musikie, musikie kesho oui.
Biblia inasema kwamba hapa kwa dunia hakuna mtakatifu, hakuna mtakatifu hata huyu mmoja. Na wewe unasema watumishi wetu hapa Butembo wote ni banani? Ni bashetani. Bwana wewe uko mtumishi wa wapi? Ile ni ya kwanza. Ya pili nasema hivi, hakuna mwenye anapasha kusema kosa za mwingine na hajiona yeye peke. Eske na wewe hauna kosa hata moya?
Question ya bien frère. Question ya bien frère. Mambo pale sasa, pale ndio tumefika frère. Unasema wewe huko unasema wengine kwamba wengine wa pasteur parce que ndio ulisikia bien frère. Ninarudilia mwayo. Nilisema mwaibu Butembo yote sans exception, sauf mie na bandugu yangu, hamuna pasteur wa Yesu. Wote ni washetani, mapadri wa shetani. Nina répondre mapadri wa shetani, mamonsenyere wa shetani, baarchevêque bote ba criminel, bote ni washetani. Jia nini? Jia nini? Ninakupatia hapa verset moja frère. Jean chapitre 3 verset 34. Kila mtu asikie ile verset. Jean chapitre 3, mwende vérifier. Jean chapitre 3 verset 34. Inasomeka nini? Inasomeka hivi. Jean Yohane 3:34 inasomeka nini? Okay, inasomeka hivi frère. 34 inasomeka hivi. Sababu yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu, kwa sababu hatoi roho kwa kipimo. Mnasikia? Aseme mtumishi wa Mungu mwenyewe alitumwa na Mungu anasema maneno ya nani? Ya ule mwenye alimtuma. Me tunapoona hawa watumishi wa huku, wengine wanasema Yesu haiko Mungu, wengine wanasema inaomba mwanaume na mwanaume tutawabariki ndoa yao nao ni watu. Unasikia? Ile deja ni alama ya kuonyesha kwamba ni watumishi wa nani? Wa shetani. Sasa tunauliza Biblia, eske Mungu anaruhusu mariage ya mwanaume na wanaume? Hakuna. Wanaume wengine unaenda kuta wengine watumishi wanavala mashapo, wanavala mashapo mchisomo. Pourtant hapa mu Corinthiens inasema kwamba ni haya kwa mwanaume kusimama katika kanisa anavala chapo kichwa yake. Nikupatie ingine andiko ya kuonyesha jinsi ni mashetani. Ya pili njoo hii. Tukamate 1 Timothée chapitre 4 frère. Usikie kweli parce que niko nasema venye viko na mapreuve. Unasikia frère? 1 Corinthiens, tukamate plutôt 1 Timothée chapitre 4 frère. Unauliza kama kesho za bien frère, Mungu akubariki parce que unafanya nini? Okay. Merci beaucoup. Tuangalie 1 Timothée chapitre 1 verset 4. Inasomeka hivi. Verset chapitre 1, chapitre 4 verset 1 inasema, basi Roho anasema waziwazi ya kwamba katika siku za mwisho watu wengi watajitenga na imani, wakasikiliza roho za udanganyifu na mafundisho ya shetani, wakisema uongo kwa udanganyifu, wakichoma moto dhamiri zao, wakikataza watu kuoa na kuoana. Ile ni alama ya kwanza kuonyesha kisha hapo ni watumishi wa nani? Wa shetani. Pasikia wanakatazaka watu wafanye nini? Aseme wewe padri usikuwe na kuwa na nani? Na mwanamke. Wewe padri, wewe masoro usikuwe na nani? Na mwanaume. Ile ni alama ya kuonyesha kanisa ya shetani. Ya pili wanasema wakikataza, wakiagiza watu wakatae vyakula. Wale mapasteri wa ile madini wanasema mtu akikula chibonde ni wa shetani. Na hapa wanasema alama ya zile kanisa sasa zitakuya zitakataza watu chakula. Wanasema usikule kumeza ya nguruwe, nyama ya nguruwe wa mata, ama usikule kugetre. Aseme ile ni makanisa za shetani. Wanakataza, aseme kwa mfano wanakuandikia aseme kusande yako wanasema wane master.
Kwenda kunywa hipombe kidogo pour que peut-être santé yako ikuwe bien. Et pourtant Biblia inasema mtu asikuhukumu kwa vyakula ama kwa vinywaji. Leo padri wako le révérend unasema pombe ni zambi, pombe ni zambi. Na Biblia hapa inasema wewe tumia kama afya yako ni mbaya. Eske ile ni zambi wapi? Njoo ile yenye nasema kwamba ile ni makanisa za nani? Za shetani. Ya pili, yengine ya mwisho frère, ya kuonyesha kisi hapo ni makanisa za shetani. Njoo hii. Angalia hapo wanaleta yenye wanaita Trinité. Trinité ilianzia ku année 150 kwa auteur mwenye wanaita Tertullus. Ile Tertullus alikuwa Katoliki na ule auteur ile Utatu Mtakatifu wakakuya itika ku année 325. Hapo kwa hapo wakaitikana, wakasema Mungu iko na nafsi tatu. Na ile nafsi tatu. Sasa tunasoma Biblia tunaenda kuta Biblia inasema Mungu iko na nafsi moja. Ile utatu ndio wanakuya emboze kanisa yote. Kuna kwa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mesa tunasoma Biblia, Biblia inasema mu Deuteronome chapitre 6 verset 4 inasomeka hivi: sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja. Kumbe pale wanasema sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wakati Yesu anakuya, yeye peke peke na confirmer kisi Mungu ni mmoja. Jean chapitre 1 chapitre 4 verset 24 nasema sikia ninyi watu, Mungu ni roho, Mungu ni roho. Kumbe Yesu wangelikuwa watatu, kumbe Yesu alisema Mungu ni maroho. Mfrançais Dieu est esprit. Kama iko na nafsi tatu, Yesu angesema Dieu c'est esprit. Il y a un seul Dieu, na ile inaonyesha kwamba ni watumishi wa shetani. Huko wengine mtumishi unapita pitaka huko na malaso kwa jina lake ambaye yeye ndio Chipita, ni candidat de Satan. Alikuya akanikuta pale kuropo mmoja aje anasema inaomba mtu abatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nikamwomba tu verse, nikamwambia nipatie verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Parce que Biblia inasema wote wenye wameamini Yesu sharti wabatizwe kwa jina la Yesu. Wakati nilimwambia vile, lukaleta réponse nyiko bizarre parce que amekuta amekuwa limité, akaenda iko nasema hey, Yesu haiko Mungu, hey, Yesu haiko Mungu. Akaniacha mtereni kabakia pale saa simba parce que iko candidat de Satan. Ndio maana mafundisho yake yote niko na ikanyakia kwa jina la Yesu. Msikie wafrere wa mwingine aulize, hakuna mwanadamu mwenye iko na uwezo kujitosha muzambi. Amen. Papa, kama unakuta ulevi ni shida kuweye, dada unakuta umbaraga ni shida kuweye. Ninasema ninarudilia, hakuna mwanadamu mwenye iko na uwezo kujiachisha zambi, hakuna. Nimepata mahubiri ya mtumishi wa shetani anapita huko anasema, kaka, acha zambi. Kaka, acha zambi. Unaosu mwambie, eske mimi niko na uwezo kujiachisha zambi kweli? Me Biblia inasema hivi, Yesu ndio iko na capacité. Yeye ni mwana wa Mungu ambaye amekuja kudunia, amekuja ondoa dhambi mu mwanadamu. Vile mwenye iko na nguvu kutosha dhambi mu wewe, haiko wewe. Ndio maana Mathayo chapitre 11 verset 28 Yesu anasema, njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitafanya nini? Nitawapumzisha. Yaani wewe kama unapenda kujipumzisha kwa dhambi hautaweza, wa kukupumzisha ni nani? Yesu. Unakuwa na ma difficulté useme hiyo mie kaka masturbation, hiyo mie dada mumbaraga, hiyo mie ulevi ulisha kuwa ushapindukia, hiyo nisha kuwa na lota mubaya mubaya, hiyo nisha kuwa namna gani. Yesu anasema wewe hauna uwezo wa kujiachisha vile. Yesu anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Yesu ndio anapumzishaka watu, haiko discipline yako dada. Useme hiyo hapa, hiyo akose niongeze kwa natembea hivi pole pole, akose nisikue. Ndio unaona wengine kule yuko anasema Bwana we nanyi awe pia na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Na bichiru amen. Anasema polepole, mnadhania kose mtakatifu njoo huyu. Me ule njoo munalo wa kwanza, criminal wa kwanza njoo ule. Yaani wadada msikie, hata unaonesha ko usema niko mpole, mie navalaka jipe ya kufika huku, huyu mwakovala kajipe ka huku, akiamini sai Yesu, wewe utaendaka mumoto, wewe anaenda mbinguni.
Ndio pasteur. Anasema
Et akaitika sai Yesu, mlevi akaitika Yesu, anashinda Papa wa Roma, anashinda évêque monseigneur, anashinda révérend, parce que wale wote watendaka mumoto. Mais wewe Mbaraga ukaitika wenye nini nakwambia sai, tu seras sauvé. Utakokipe kiplace ya mbele.
Amen, amen. Sasa usikie wa frère. Ninapenda nipokee mtu wa mwisho.
Mwenye atauliza question, mwenye atauliza question wa mwisho, kama hatakuwa mimi ninapita, mimi niko naendelea kumwambia, msikie sasa.
Kufika mparadiso kaka, mpasikuwaye haiko juu ya comportement yako frère, haiko juu uko mpole, haiko juu unasaidiaka wajane na wayatima, haiko juu unalipaka budget,
Haiko juu unasaidiaka wajane na wayatima, ile juu itaacha unafika mparadiso. Haiko juu unaenda ukisoma cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. No. Haiko ile juu itaacha unafika mparadiso frère. No, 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 no. Kufika mbingu haiko juu ya comportement ya mtu. Eh? Parce que wengine wanasemaka hata kama umeamini Yesu leo ukifanya taka dhambi kadogo, ero pale utafika mbinguni. Ile ni mafundisho ya kishetani, lakini Biblia inasema yule anayeamini Yesu ana uzima wa milele, kitu ambacho ni kia milele hakina mwisho. Wakati unaitika Yesu, wewe mumbaraga, wewe mulevi, wewe mchawi, wewe sijui mufrimason, dès que unaitika Jésus. La Bible dit, Jean chapitre 6 verset 47 inasema, en vérité, en vérité, je vous le dis, ninawaambia kweli, yeye anayeniamini ana uzima wa milele. Yesu aseme atapataka uzima wa milele. Mimi anasema yule anayemwamini ana uzima wa milele.
Vedire uzima wa milele.
Ninausikia, ninataka kuambia uzima wa milele haina mwisho.
Uzima ya milele haina nini? Mwisho. Hata unaamini Yesu leo,
Ukiamini Yesu leo, Yesu anajua ke afiri amezile deko umeamini utafichaka tu comportement ya udhaifu ya jambo. Ndio maana ninawaambia magharibi ya leo, wewe mwenye unabatizwa kwa jina la Yesu, wewe mwenye unaitika Yesu Kristo, hata uliafishe comportement ya namna gani kaka, wakati ulishaamini, tu auras la vie éternelle. Biblia inasema una uzima wa milele. Hakuna kitu kenye utasema sema juu umefanya hivi, ero pale Mungu amekukatala. No,
basi kudanganye.
La vie éternelle n'a pas la fin. Mwenye anakuta nimedanganya, bienvenue. Un chrétien ne peut pas perdre le salut. Wakati ulishaamini Yesu mbinguni inaandika déjà jina kule mbinguni. Amen, amen. Question, merci.
Kamate bien pour autre frère.
Oh, ndio. Ile ni kweli. Mimi kuko mu Biblia kwa wanasema hivi. Sikumbuke verse, mimi kuko kwenye wanasema. Ukishaonja ku
Kamata tu.
nasema ukishaonja ku ufalme wa mbingu kisha unaanguka, haiwezekane tena kufanyizwa upya hata ukitubu. Si ni Biblia? Sinasema vile. Sasa wewe unasema ke wewe ukishapokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaenda ishi Mumbaraga, unakufa, utaenda mbinguni. Sasa hivi inawezekana?
Ndio.
Mbona confusion?
Okay.
Okay, tunarudilia mwa ile verse frère, parce que sie wote tulikuwa na ile maakili sasa walikuwa wanatufundisha mu somo. Aseme deke mtu ameamini hakuta mimi naulize frère. Avant nisome ile kitabu ile parce que ni verse nataka kupatia verse mbili sawa? Kaka, depo uliamini hawezi kosea Mungu mara mingi. Voilà. Manake utaenda moto. Na mimi nakwambia kama ulishaka amini Yesu, ushabatizwa kwa jina la Yesu, hata kama ulishaka anguka utaenda mbinguni. Tusome verse. Tukamate Mezali, mkamate msikie. Mezali, basi kuna wadanganya ile jo kweli, sie wote tulikuwa vile. Amena. Sie wote tulikuwa na ile maakili. Yesu kama ataonaka comportement sema wa comportement mzuri ndio utafika mbinguni. Eh bwana, atakuwa mbinguni yeye peke. Parce que Biblia inasema, ngoja nikusomee pale kwanza hapa. Frère, usikie réponse yako bien. Okay. Tukamate Mezali. Proverbe chapitre 24 verset 16, msikie gisi inasomeka. Sikia frère. Eh? Inasomeka hivi. Proverbe 24 verset 16 inasema, maana mtu mwenye haki anaanguka mara saba naye anasimama tena.
Lakini waovu wanaangamizwa na mabaya yao. Unasikia hapa? Hapa wanasema mwenye haki. Oh, Rome chapitre 3 verset 23 anasema wote walioamini Yesu ni wenye haki. Ndipo wanaenda shuhudia, wanasema mwenye haki akianguka anaanguka hata mara saba tena anasimama. Mewa baya mwenye ajue na Yesu anaanguka tu na mbinguni hapata mshuwaka. Jadi tunataka enda muverse pole pole tuke uelewe mzuri. Hapa ni isome, ninakupatia mifano ya watu wenye waliangukaka. Petro aliangukaka, unasikia? Petro aliangukaka ya kwanza, wakati wanakia Yesu nasa Yesu, wanasema wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Petro akakana Yesu akasema mie ule mtu simujui. Oh, Yesu alishakasema yule ambaye atakaye nikataa mbele ya watu na mimi nitamkataa mbele ya Baba. Petro alikataliwa kwanza Yesu. Ya pili, wakati wanakia kamata Yesu, Petro anakamata kisu, anakata lisikio la watu va. Wote Biblia inasema unafanya usifanye nini? Usiue. Ya tatu, Petro, ule Petro kwanza yeye peke peke na njia ku Petro. Kitabu cha Wagalatia sura 2 kuanzia verse 17. Petro yeye peke peke, Biblia inasema alienda kinyume ya kweli na alistahili hukumu. Bo, jole Petro alianguka, maana yake sasa Petro iko mumoto. Maana sasa Petro iko mumoto. Yaani kuko mafundisho yenye frere walituleteaka. Tusikuwa nadhania useme ile ndio kweli. Mkristo, nimekupatia mfano kwanza ya Petro mwenye aliangukaka. Wa pili mwenye aliangukaka ni Moize. Moize Mungu anamwambia apige muti, apige mwamba. Wakati anapiga mwamba, Mungu anamwambia apige mwamba une fois. Anapiga mwamba mara moja yeye deux fois. Mungu akakasirika akasema kweli kweli na wewe Musa hautaingia mwinji ya ahadi. Mais imagine wakati Yesu anakuja kudunia, siku Yesu anapanda kumlima ya Transfiguration, Moize na Elia wanamotokelea. Maana utasema shi Musa alianguka naye iko mumoto. Yaani tushakasikia zile verse mubaya, ngoni narudia mwanzo porque uelewe. Tukamata iko mu, je crois iko mu Hébreux chapitre 6 verset 4 à 5. Porque usikie frère. Leo usisahau kule mkitabu cha nani? Cha Mezali wanauliza je, wenye haki wanaanguka mara ngapi? Mara saba na wanashimama tena. Lakini eske hii verse ya Muhebre yenye wanasema Muhebre chapitre 6, eske hii ni ya Wakristo? Eske ni ya Wakristo? Sikia sasa bien. Usikie masolo frère. Wasikuwa natudanganya, uende waambie useme ah koshi mshani waye babile. Wacho koshi vile chomo na wayaka. Okay, msikie kweli. Erezema hapa nisome wewe peke peke unaitika kisi na mie ndipo niliaminiaka ninaangukaka. Useme mara nyingi. Sasa make ndio utaenda moto. Wewe nakwambia hautaenda moto, tia la vie éternelle. Okay, inasomeka hivi. Inasomeka nini? Hébreux chapitre 6 verset 6 verset 4. Kwa sababu wale waliokwisha kupewa nuru. Unasikia? Wale waliokwisha kupewa nuru na kuonja zawadi ya mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kuonja neno la Mungu na nguvu za dunia inayokuja, na kisha wakianguka, haiwezekani kuwapa upya tena hata wakitubu. Ndio ile verse. Sasa tunaanza verse, muifate pole pole. Question ya kwanza, eske hii question wala hii maneno iko naambiliwa Wakristo? Turudie kwanza muhistoria ya hii chapitre. Hapa ni Waebrania wenyewe walikatala Yesu. Wakati walikatala Yesu, wakarudilia kufanya masakrifisi ya mang'ombe, ya mambuzi, ya makondoo, ya mapijo. Unasikia? Njoo wakati walirudilia wakakatala damu ya Yesu, hapo pekepeke wakarudilia kufanya masakrifisi ya mapijo. Na njoo hapa Mungu Paulo anawaambia kwa sababu wale waliokwisha kupewa nuru, wale waliokwisha kupewa nuru, yaani walipewa nuru. Hawa hawakukuwa Wakristo paske tukikamata hawakukuwa Wakristo frere, walikuwa ni watu wenye viko nje ya Yesu, walipewa nuru. Wangekuwa kama hawa ni nuru. Ngoja nikusomea hapa Mathayo chapitre 5 verset 17. Sikie kweli frere, wale walipewa nuru, walipewa nuru tu, lakini hapo haiko nuru. Yaani ile maandiko yenye wanasema pale haiko ya wenye haki, ni ya watu wenye viko nje ya nani? Nje ya Yesu. Tukamate Mathayo chapitre 5, Mathayo chapitre 5, tusikie pale masolo pale frere. Okay, Matthieu chapitre 5 verset 14. Sikia, wale walipewa nini? Nuru. Lakini sie wa Kristo hapa, sikia kisi Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na wale wakule wa Mwebrania abo walipewa nini? Nuru. Abo hawiko nuru, wao waliangaziwa tu, wengine walihubiriwa Yesu, wanasema Yesu anaokoa, waliwaambia Yesu anaponya, me hao wakasema wakaangaziwa, me wakakatala nani? Yesu. Abo walikuwa na haliko nuru. Unasikia frere? Wao walikuwa kwanza na haiko nuru, walikuwa hapo na haiko nuru selema, waliongaziwa muneno la Mungu na wakakatala, waliangaziwa, walikuwa ni watu wenye wiko nje ya nani? Ya Yesu. Frere, tuko nafatana frere. Merci, tuende na masolo sasa. Pale kwengine kwenye wanasema verse inasomeka hivi, inasomeka hivi: kwa sababu wale waliokwisha kupewa nuru na kuonja zawadi ya mbingu na kufanya warithi pamoja na Roho Mtakatifu. Wala jambo ya pili tumeenda kuta kwanza, wao walikuwa na haiko nuru, waliangaziwa tu, me hao walikuwa na haiko nuru. Ya pili wanasema na kuonja neno nzuri la Mungu. Tuzungumzie na ile neno. Ni watu wenyewe walionja, walipia wahubiri aseme Yesu anaokoa, mugeukie Yesu, muachane na maasili zenu, muachane na madamu ya makondolo, muachane na madamu ya mapijo. Me hao wamefanya nini? Wanaonja tu ule Yesu, lakini hao ile kuonja, eske Mkristo anaitwa yeye kuonja? Sie Wakristo hatuko pale juu ya kuonja, lakini Biblia inasema ni sharti tufanye nini? Ni sharti Mkristo akule. Akule namna gani? Akule. Si hatuko pale juu ya kuonja. Ndio maana ile verse haiko yetu sie Wakristo, ile ni ya wapagani wenye walikatalaka Yesu. Wao walionja tu, waliwahubiri neno ya Mungu, lakini walionja mea hawakukula. Paske sie Wakristo, sie peke peke, Yesu anatuambia tufanye nini? Jean chapitre 6 verset 50 combien? Verset 51 inasemeka hivi: mimi ni mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni. Kama mtu akikula mkate huu atakaa milele, na mkate huu nitautoa ni mwili wangu. Hapa wanaenda onyesha kwamba Mkristo wa kweli haiko ule wa kuonja. Wale wakule mwebre abo walionja, walikia wahubiri neno la Mungu, wakaonja kama Yesu iko namna gani, me wakakatala Yesu. Me sie Wakristo tuko watu tunakulaka Yesu, yani tunakula neno lake, tunabakia katika imani. Unasikia frere? Njo wale wa Mwebreo wa mkitabu cha Waebrania, ile message haiko siri basi ya Wakristo, ni ya watu wenye walihubiriwa Yesu wakakatala Yesu, wakasema ule Yesu mazima, sie tunamkatala. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa wale ambao walikula, waliangaziwa, wakaonja, na kama walikataa Yesu, Biblia inasema sasa kama wale watu wanaanguka, aseme kwa wale hakuna hata nini, hakuna reparation. Yaani wakati hapa niko nasema Yesu ndio anaokoa, wewe unakatala, unakatala mroho yako uteule Yesu, toka kule na Yesu wako. Yesu, tusubiri kera yetu, kera yetu, nachi nachi. Wewe ndio hii andiko inatimilika kuweye, aseme pale unakuwa kama sa mtu mwenye ameanguka. Wakati umeanguka hakuna tena reparation, hata unakuya tubu. Me Biblia ilisema Mezali chapitre 24 verset 7 inasema kwamba wenye haki wanaanguka hata mara ngapi? Hata mara saba, na wanasimama tena. Lakini waovu, yani wale wenye wanakatala Yesu, hata anguke yeye anabakilia tu kule. Mwisho yake ni nini? Mwisho yake ni kufa. Yaani ile verse hapa frere haiko ya Wakristo, ile haiko si ya Wakristo original, ile ni ya watu wenye wiko nje ya nani? Ya Kristo. Erezema sasa umekia ulizo unasema, mbona mie nishaanguka siku za kutosha, siku za kutosha. Njoo Mkristo yoyote ninawaambia kweli, kuanzia kunani, hakuna mtu mwenye iko parfait. No, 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 no. Mkristo yoyote msikie kweli, njoo bakaka, mtu asikudanganye. Hata uliafishe comportement ya namuna gani, utafika muparadiso. Kufika muuzima wa milele haiko juu ya comportement ya mzuri ya mtu. Qu'on ne te trompe pas, wasikudanganye. Biblia inasema yule anaye, ngoja niwasomee ile verse. Jean chapitre 6 verset 47. Yesu anasema hivi, kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini mimi ana uzima wa milele. Deketi wakati unaitika tu Yesu pale pale, unaitika Yesu pale pale, la Bible dit uko na vie éternelle, uko na uzima wa milele. Kufika muparadiso haiko juu ya comportement yako ya polepole, nini na nini, inaomba ukue hivi. Ndio maana nawaambia kweli, msikie kweli, njoo isema Biblia. Wewe Mkristo mwenye unaamini Yesu, unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, hata uliafishe comportement ya namna gani, mbinguni ni yako. Hata unakufia mklabu, hata unakufia munganda, wewe Mkristo utafika mbinguni. Hata unakufia, ninasema mubote de nuit, wewe Mkristo, hata njoo ile kweli ya Biblia mwenye anapenda kuyajua wewe. Hata unakufia wapi, wewe mwenye ushakaitika Yesu, uko na uzima wa milele. C'est ça la vérité. Kufika muparadiso haiko juu ya comportement, no. Kinachaka sie tunakataza watu zambi, c'est quoi? Msikieke kinachaka sie tunakataza watu zambi. Kinachaka tunaambia watu wasiingie mu zambi, mu baraga, mu ulevi wala muzambi fulani. Msikie kinachaka. Kinachaka njoo hiki. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 32. Njo vérité ile ba master. Mtu asikuwe na kuwaye aseme jo ulipe moyo ya 10 ero utafika utawewe ni mlaaniwa. Ule padiri wala pastora kusema vile c'est chien. Uende mwambie usome c'est chien. Ni haramu selon Biblia. Aseme jua ulipe moyo ya 10 wala jua umefanya kale kazambi ero utafika mbinguni. Ule wa kusema vile c'est un païen. C'est un candidat de Satan. Okay. Haleluya, haleluya. Kenye kinataka sie tunaambia watu wasifanye madhambi c'est quoi? Haiko juu kusema wasifike mbinguni, no. Haiko juu ile. Hapana. Sie kenye kinataka tunaambia msifanye madhambi jo hiki. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 32 inasomeka hivi. Lakini wakati tunapohukumiwa, tunaadhibiwa na Mungu na Bwana kusudi tusihukumiwe pamoja na nini na dunia. Je, ile yenye inachaka watu tunafanya nini? Tunawaambia wasifanye dhambi. Juu ya nini? Wakati unafanya dhambi, unaenda kwenye Mungu aseme, Mungu yeye peke peke atakuletea pigo, anakupiga. Wewe unajua, unaona watu mingi wanagonjwa madiabete, watu wanagonjwa. Wewe Mkristo unaingia mbaraga. Mungu, wewe Mkristo mara moja Mungu anapenda kupatia sida. Paske Mungu anasema anakupiga vile juu siku ya mwisho usifanyange nini? Usihukumiweke na dunia. Me wenye wiko nje ya Yesu, yeye tu hata afanye na vituruturu, hata afanye nini, Mungu yeye haona anajua si ule tu, mwisho wake ni mwisho tu. Ye njoo wewe Mkristo, sisi tunaambia usiingie kwa vituruturu paske Mungu atakushatie. Na wakati Mungu anakushatia, Biblia inasema ili usihukumiwe na dunia. Pengine wakati dunia iko na wakati ya hukumu yake, wakati dunia ya hukumu yake itakuya, wewe Mkristo, Biblia inasema wote walioamini Yesu hawatahukumiwa tena. Njoo hukumu yako itaanzia kwa hii dunia. Wakati unakuwa Mkristo unaanza ingia mvituruturu, Mungu anakutia kwa fimbo. Jinsi unakuwa na mtoto, unakuwa na mtoto, utu mtoto amefanya makosa. Ile makosa yako unasema nini? Mtafute fimbo, mlete fimbo. Ale, anakamata, anakutia fimbo, ale, tumupige, upige. Unasema ya sitaongezaka, sitaongezaka, sitaongezaka. Ila haimaanishi kisi baba amekukatala, unatokea sai, hautakuwa mtoto wangu tena. Na njoo vile Mungu si anatupigaka. Wewe Mkristo, wakati unaingia mu dhambi, Mungu atakupiga, anakulipa mabaya. Anakulipa mabaya. Me ile haimaanishi kwamba hautafika mparadiso. No! Mtu asikuambie ubongo. Hata wewe Mkristo umeenda sharatiko, umeingia muzambi, umekufa sida. Ile Mungu amekupiga sida. Ile ni fimbo, Mungu anakupiga sida. Mungu anakupiga fimbo ya sida wewe Mkristo. Me ile haimaanishi kwamba hautafika mbinguni. No, wakati unakufa huko tu na uzima wa milele. Amen, amen. Ndio maana nawaambia un chrétien ne peut pas perdre le salut. Mtu asikudanganye aseme juu kuenda kucha kwanza ya cha pili tami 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 tami, si utapoteaka, si utapotelea humu mkanisa. He, juu kulipa asante ya mwaka tami tami. Njoo na vipadri na virevera vinaogopesha watu sana, na watu wanakuwa naogopa ogopa, maana nyinyi ndio mnakuwa najikaza kaza ku Mungu, unajikaza ku Mungu, wewe ndio unaenda kujikaza kaza ku Mungu, puta Mungu alishatoka mbinguni kukia kutafuta wewe. Mungu ndio alitoka mbinguni kukia tutafuta sie.
Njoo hapa mie niko fier, je suis chrétien 100%. Yesu anasema niko mu mikono yake. Ngoja nikusomee verse ya mwisho hapa. Jean chapitre 10 verset 26 inasemeka nini? Wakaka mtu asikuwa na bawaye. Ambo kama mtu akianguka hata akitubu, nini na nini, ile ni waya, ile ni ya watu wenye wiko nje. Washasikia ile verse mubaya. Paske mwa ile kitabu ya Hebreo hawakusema kwamba atapoteza uzima wa milele. Hawakusema vile. Ni ya watu wenye walikuwa nje. Jean chapitre 10 verset 26 inasomeka hivi: lakini hamuamini kwa sababu ninyi si kondoo zangu, kama nilivyowaambia ninyi. Hapa Yesu anasema nyie wenye mnakatalaka Yesu, mnamkatalaka juu mshakaandaliwa ke hamuko wa Yesu. Mnakataa Yesu kwa sababu ninyi si kondoo za nani? Za Yesu. Verse 27 inasomeka hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua, nao wananifuata. Aseme katikati ya watu muko kondoo za Yesu na za shetani. Mu watoto wa Yesu kama wanasikiaka Yesu, wanafuata bakia pale, wanamusikia na wanamufuata. Unasikia? Lakini watoto wa shetani hawawezi sikia. Verse 7 inasema hivi, Yesu anasema nami ninawapa uzima wa milele. Aseme wale wa kondoo wa Yesu, Yesu anawapatia uzima wa milele, nao hawatapotea hata milele. Unasikia? Aseme wale kondoo za Yesu hawatapotea hata milele, hata milele, hawatapotea hata milele. Ehe, wala nasema hapa Yesu tena anasema wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mikono yangu. Unasikia? Yesu anasema wale wenye wanakuja kwa Yesu, wenye wanaamini Yesu hawatapotea toka milele. Aseme na hakuna kitu, hata dhambi, hata nini yenye inaweza kuja na kutosha mikono ya Mungu. Aseme hakuna mtu yule ambaye anaweza kumtosha toka mikono yangu. Iko Mungu yeye peke peke ndio anasema mwenyewe ameamini Yesu, hakuna mtu mwenye atakuya na kutosha mikono ya Yesu. Hakuna kitu kitakutosha mikono ya Yesu. Tumalizie verse inasemeka hivi. Basi inasema basi Baba yangu ambaye amenipa hawa ni mkubwa kupita wote, na hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkono wangu. Unasikia? Hakuna mtu mwenye ataweza kukutosha mikono ya Yesu papa. Dada, hakuna mtu mwenye anaweza kukutosha mikono ya Yesu. Comportement yako usizanie tu ile tu acha seme jumetia tilo hivi. Mara moja Yesu anasema juu umefanya vile ninakukataa. Hapana. Yesu analapa hapa anasema hakuna mtu mwenye atakuya na kukutosha mu mikono yake. Hakuna, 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 hakuna. Wakristo wote wataendaka mbinguni, mtu asikudanganye. Haleluya. Wakristo wote mbinguni ni yao. Haleluya, haleluya. Lakini wapagani wote wote watahukumiwa kwa sababu wamekatala Yesu. Ndio maana nataka kuambia frere, kaka mwenye aliuliza juu ya kutubu, aseme hata mtu wakati mtu ameanguka akitubu, hata anatubu hakuna tena reparation. Hapana, ile verse watu washaka elewa mubaya, ilikuwa kwa watu wenye walikuwa hubiriwa Yesu wakakatala Yesu. Wale chao wenye wanakuwa naambia kwamba hakika walifanya makosa. Haleluya, haleluya. Lakini Mkristo dada, hizi huko unapita pale, pandalo yako haiko juu itaacha uende mbinguni. Hapana. Ukiitika Yesu unapita tena revera. Mama, haiko vile ndio itaacha haufika mparadiso. Hapana. Ukiitika Yesu mbinguni na kujua. Haleluya, haleluya. Wewe kwenye ulikuwa mumparaga, ukaitika Yesu, wewe ndio utakuwa mshakazi wa kwanza mbinguni. Haleluya, haleluya. Wewe mlevi ukaitika Yesu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukiti ya mbele kule mbinguni. Haleluya, haleluya. Mkristo wakati ameamini, mtu asikudanganye. Biblia inasema una uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Una uzima wa milele. Uzima wa milele haina mwisho. Ndio maana Yesu anasema, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Wakupumzisha watu kumazambi haiko wewe ndio utajipumzisha mamae. Userero na mimi zambi hiyo Mungu rero ndafanyaka nini eh? Unafika wanakupatia na jene ya karanti shuru juu uache zambi ile yote ni bure. Aseme uende leta na mbuzi yako utoe sadaka ya sacrifice, ile yote ni bure. Aseme ulete salo yako ile divaa zote za mwako ndio zambi yako itakutoka hako, ile yote ni bure. Hata uende leta sijui vitu gani utoe na shamba yako na nyumba yako, ndio zambi itakutoka hako.
Ile yote ni bure, lakini Biblia inasema mwenye iko na uwezo ya kuondoa dhambi ya mtu ni nani? Yesu Kristo. Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Wa kutupumzisha mamasa ni Yesu. Dada, wa kukupumzisha ni nani? Ni Yesu. Kaka, wa kukupumzisha ni nani? Ni Yesu. Njoo mwenye unaitika Yesu, Biblia inasema una uzima wa milele. Kufika uzima wa milele haiko jua ile comportement yako. Biblia inasema tena hivi frere, ngoja nikupatie verse nyingine ya mwisho. Waefeso, Efesie, Waefeso sura 2 mstari wa 8 inasomeka hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, wala neno hili halikutoka ndani yenu wenyewe. Mungu iko nasema hapa, aseme sie Wakristo tunakuweka okolewa, kuokolewa yetu haiko juu ya nini, aseme tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Neema ni nini? Ni kitu kenye unakuwa nacho kenye haukustahili. Jedire Mungu anatoka mbingu yako anakuya kuokoa kwa neema, par grace. Haiko juu ya effort yako useme Yesu niko natulipa moya asante ya mwaka, shinda kwa nalipa nilipe sijue 1 ya 10. Hapana, kuokovu ama kuokolewa ni neema, ni neema. Aseme neno hili alikutoka ndani yetu, lakini ilikuwa tu ni plan ya Mungu. Mungu ndiye alishaka tayarisha ile wokovu yako. Ndio maana niko nakia pita pita huku ninajua katikati yenu mko watoto wa shetani na watoto wa Mungu. Wale wenye Mungu alishatayarisha kwamba wataokokaka, niko nasikia wanasema ile ni kweli, ile ni kweli, ile ni kweli. Lakini wenye viko kule wanakuwa na makolere. Wewe Mungu erona wewe uliumbuwaka uende katika moto, katika hukumu. Haleluya, haleluya. Chrétien hawezi poteza wokovu. Kuokolewa kwetu ni kwa neema. Haleluya, haleluya. Amina, amina. Ndio maana ninawaambia magharibi ya leo, kaka ule frère, nimekusatisfaire wala? Merci, merci kwa ile, merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Voilà, wani wewe Mkristo unaweza anguka tu wewe. Eh? Ndio maana mwingine alishakuya, usitazame matendo yetu, tazama imani ya eklesia. Jana kuta matendo yake terrible, terrible. Yeye ndio criminel, iko na banaru, iko na katakata kwa watu, iko na iba, iko na danganya watu, anaingia mu vya politike. Jana nasema usitazame matendo yangu, tazama imani ya eklesia. Na luchiru luti amen. Kufika mparadiso haiko juu ya comportement yako dada. Hapana, wakati unaamini Yesu, unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, Biblia inasema una uzima wa milele. Una uzima wa milele. Uzima wa milele hauna mwisho. Kitu cha milele bakaka kiko na mwisho? Hapana. Wakati uko na uzima wa milele, enge wewe rikota, enge wewe rikota. Amen, amen, amen. Magharibi ya leo ndio ile ambayo nilikuwa hakika nilikuwa nimewatayarishia. Mungu akipenda, leo ni siku ya ngapi? Vendredi. Merci. Mungu awabariki nyie wote. Nitafika hapa kama kesho. Nitafika hapa lundi na mardi kesho. Tutaona tu mimi nitakuya. Mungu awabariki nyie wote. Mungu abariki Butembo, Mungu abariki Kongo, Mungu atuchunge sie wote. Kila mwenye amebarikiwa na maneno ya magharibi ya leo, nasema Yesu neema yake ifatane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Sasa niko hapa na ipapie, mwenye anapenda asome kwayo, unaisoma kwa bure. Niko hapa na ipapie, unasoma kwayo bure tu. Ninaipanaka ni kwa bure. Sasa utakuwa na ulizo, unakuya uliza.